Shalom watu wa Mungu. Kuna somo fulani ni kubwa mno, kubwa sana na ni pana ambayo naweza nikatengeneza kama series hivi, lakini nataka nikupe kitu kidogo tu, lakini ambacho kitakuwa powerful. Somo linaitwa shuhuda. Naweza mtu akauliza kwa nini shuhuda? Kwa sababu watu wengi wamezoea labda shuhuda zile kanisani, sema Mungu amenitendea hichi, Mungu ametendea hichi, Mungu ametendea. Yes, of course, na nalenga huko huko, lakini kuna mahali pengine pakubwa zaidi ambapo mimi napalenga. Kwenye maisha yoyote ya mtu ambaye ni Mkristo, anayetunza shuhuda ni nini Mungu ametenda kwenye maisha yake, tangu huko, tangu mwanzo alipookoka mpaka hapa alipo. Hata kama ameokoka siku tatu siku nne, kuna hatua alivuka. Nataka nizungumze naye jambo moja. Kuna kitabu cha Samueli wa kwanza 17, inaanzia mstari wa kwanza, lakini mimi kwa sababu ni ndefu sana, jaribu kuikatisha ili nipate kile ambacho nataka nizungumze na wewe sasa hivi. Samueli wa kwanza 17 nitaanzia 32. Daudi hapo sasa, Daudi sasa alienda, alitumwa, ni summarize. Daudi hapa alitumwa awapelekee ndugu zake chakula. Baba yake alimtuma apelekee ndugu zake chakula ambao walikuwa vitani. Sasa wakati amefika vitani akutana na hii kitu. Na akutana na huyu Goliati anatukana jeshi la Mungu au jeshi la wana wa Israeli. Sasa kuna baada ya maneno kubishana na kakake naye alikuwa amekasirika, sasa wewe ni kiburi, si una nini, umeacha kondoo, maneno yalikuwa ni mengi. But 32 Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo, maana baadaye walimuita na watu ambao walimsikia maneno ambayo Daudi alikuwa anazungumza. Kwa akaenda kumwambia Sauli, Sauli akamuita. Sasa wakati amemuita Sauli, Daudi akawa anazungumza maneno haya. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nimesema nimesummarize, lakini ukisoma storia ama story au kumbukumbu ama tuseme testimony za huyu ambaye anaenda kupigana naye Mfilisti, alikuwa ni mtu hatari mno, kwa sababu Biblia hapa inasema ni zaidi ya siku 40 huyu jamaa anatoka, yaani wanapingana, manake jeshi la Israeli limekaa huko, jeshi la Filisti limekaa kule. Kwa hiyo ni kama kila siku akiamka asubuhi, huyu jamaa anaenda anatukana, anasemaje? Nitafutieni mtu nitakayepigana naye, kama mtashinda. Yani maana yake hey, ilikuwa jambo sana, jambo moja gumu sana. Yaani wote wana majeshi, lakini anataka mtu mmoja atoke apigane na yeye, yani mmoja kwa mmoja. Maana yake Goliath akimpiga huyu mtu ambaye anatoka kwenye jeshi la nani, la wana wa Israeli, maana yake Israeli wote wanakuwa wameshindwa kupitia mtu mmoja, watatawaliwa. Maana kama alikuwa anagombea kitu, basi hawa watu watakuwa ndio wameshinda hicho kitu. La jelimasia. Lakini Daudi akamwambia asizimie mtu yoyote kwa ajili ya mtu huyu, mimi mtumishi wako nitapigana naye. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu. Angalia, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Yaani anamwambiaje huyu mtu kipindi yupo kama wewe, tayari alikuwa ni mtu wa vita, shujaa, alikuwa ni warrior, tayari alikuwa ameshaanza balaa la Jelimasia. 34, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo. Sasa hapa ndio somo langu linapotafuta mizizi yake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. La Jesikaya. Angalia, Daudi anasimulia mambo ambayo alijifunza porini, alijifunza jangwani, alijifunza mahali ambapo alikuwa ni yeye, kondoo na hao wanyama. Umeona, hakuna shahidi ambaye anaweza kuzungumza kwa sauti ya kuwa nini ambacho rasika ya ambacho Daudi alikuwa akifanya. Siku zote shujaa yoyote huwa anazaliwa porini, mahali ambapo hakuna mtu anayejua. Kuna filosofa mmoja anasema mashujaa wanazaliwa msituni. No, kwenye msitu mzito ndipo mashujaa hutokea. Maana yake mahali ambapo watu hawatazamii au hawaoni chochote kama kinazaliwa huko, wanaona ni miti tu inaota, huko anatoka shujaa. Shujaa ambaye anakuja kuleta mabadiliko. Sasa mfano ni huyu Daudi.
Anazungumza juu ya vita ambayo alikuwa akipigana, maana yake analeta ushuhuda kwa Sauli. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sasa angalia ile andiko, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia na huyo Mfilisti. Kitu cha ajabu, Daudi alimuua simba na dubu sahihi, lakini hawa ni wanyama. Lakini huyu ni nani? Huyu ni mtu ambaye ana akili, ana utashi, ana ufahamu tofauti na hao wanyama. Lakini kuna kitu ambacho anakiongeza hapa, anasema kwa sababu, yani kilichosababisha hawa huyu Goliathi atapigwa ni kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Balozika ya Masia. Hapa ndipo ambapo Daudi alijitafutia ushindi. Haikuwa shuhuda tu za kuwa mimi nilifanya, mimi nilifanya. Alisema kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu. Maana yake anataka kumwambia hata wale niliwashinda kwa sababu walitaka kuchukua mali ambazo si za kwao, ni za kwangu, ambaye mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. La jeli Masia. Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba. Angalia shuhuda zinazoendelea, shuhuda ngumu za maana ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako. Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. La shikatai. Bwana ambaye alikuokoa na magonjwa, alikuokoa si na korona, alikuokoa na ataki nyingi, ajali, mambo mengi, hata sasa yuko tayari kukuokoa. Hapa ndipo napopata somo langu. Shuhuda. Unapitia nyakati gani? Ni fulani huzuni. Ni nyakati za aina gani ambazo unahitaji mkono wa Mungu uingilie kati? Una shuhuda gani za matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda juu ya maisha yako? Zitumie hizo kushinda hiyo vita. Alajika. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Ni nini kiko mbele yako? Nini changamoto gani? Ni nini ambacho unakiface mbele yako? Kimekuwa kikubwa, kinatisha. Inawezekana ni ugonjwa ambao madaktari wamesema hili ni jambo usilowezekana. Kama Mungu alikuokoa na magonjwa, hata kama alikuwa sio makubwa kama hivyo, alikuokoa na ajali ambazo zingemeza maisha yako, alikuokoa na korona na vitu vingi ambavyo vimepita kwenye maisha yako, Mungu atakuokoa pia na changamoto yoyote ambayo unakabiliana nayo. Inawezekana unakabiliana nayo sasa, ama imewekwa tayari kukabiliana na wewe baadaye. Mungu atakuokoa na hiyo changamoto. Inuka kama shujaa, inuka kama Daudi, sema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, aliniokoa na ajali, aliniokoa na korona, aliniokoa na njaa ya kufa, aliniokoa na tabu nyingi nilizozipitia. Ataniokoa hata katika hili. Na amini nakwambia, Mungu atasimama kama shahidi wako juu ya jambo ambalo unalipitia, kwa sababu umetunza shuhuda zake Mungu ndani yako. Sema kile ambacho Mungu alikitenda kwenye maisha yako, alafu itangazie shida iliyo mbele yako ya kuwa Mungu aliyeniokoa la jekabasia ataniokoa hata sasa. Mungu aliyenisaidia atanisaidia hata sasa, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu aliyekuokoa kwenye changamoto zilizopita, ni huruma ya Bwana ya kwamba tuangamie. Yule aliyekuokoa kwenye maisha, yule aliyekuokoa, aliyeokoa watoto wako, aliyeokoa familia yako, aliyeokoa ndoa yako, aliyeokoa biashara yako, hata sasa atakuokoa. Father, I pray in Jesus mighty name. Huyu ambaye anasikiliza sauti hii, yamkini kuna mambo ulimtendea, inawezekana aliona ni madogo, Bwana, linalomtazama sasa mbele yake anaona ni kubwa. La shikaba la mama zuka taya. Mungu namuombea mtu ukapate kumshindia kupitia shuhuda ulizomtendea, mambo ambayo ulimtendea kabla, Mungu apate kumtendea na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Akasimame na kushuhudia kuwa hakika aliyeniokoa ameniokoa tena, Yule aliyekuwako mwanzo akanisimamisha, ameniinua tena. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu namfunika kila mmoja ambaye Bwana anapitia changamoto, anapitia ataki ya magonjwa, ataki ya shetani. In Jesus mighty name. Nakataa kila mabaya juu yake. Mungu apate kumsaidia, apate kumwokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na Mungu aliye hai. Mungu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya kitu hicho ambacho umekiachia ndani yangu katika jina lako takatifu. Amen.